Utamu wa chungwa sasa unazidi kugeuka kuwa uchachu wa ndimu kwa gavana wa Migori Okoth Obado. Katibu mkuu wa chama cha chungwa Edwin Sifuna akisema kuwa chama hicho hakitalegeza msimamo wake na kuwa wawakilishi wadi hawana budi ila kupitisha hoja ya kumtema Obado.
As a party, we don't tolerate corruption at all. And if we have taken a position that the county governor must go, we don't want sideshow. So
Kulingana na Sifuna, takriban wawakilishi wadi 57 wa Migori wana hadi wiki ijayo kujadili hoja hiyo ili suala hilo lifikishwe kwenye bunge la Seneti.
Watu wa Migori wanataka kuwa na uongozi mzuri, na sisi kama chama tumeamua hiyo ndio mwelekeo ambao tunaenda.
Matamshi ya Sifuna yanajiri huku spika wa kaunti hiyo Boaz Okoth akidai kutishwa na Sifuna mapema leo katika kaunti ya Kisumu na hata kuandikisha taarifu kuhusu suala hilo.
And they were saying, today is your day. We are going to deal with you. We must deal with you. So when he woke me up, I went to the balcony. I also overheard the rantings.
I hear that the Speaker of the County Assembly of Migori is claiming that I have attacked him in his hotel. Nesese, I don't want the people of Migori to engage us in sideshows.
Hoja la kumng'atua Obado ikionekana kuleta tumbo joto katika siasa za Migori, na sasa makasisi kutoka kaunti hiyo wanawahimiza wanasiasa kuweka breki na kuruhusu mahakama kutoa haki kwa Obado na wakazi wa Migori.
This is a court process. Let us allow it to go as planned without us trying to fuel any fire. I'm asking Migori, the local people, please don't fuel fire.
Bunge la Migori litarejea vikao vyake siku ya Jumanne. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.